Sikia ukilalama Aziz Ki kafanyaje tena?
Aziz Ki unamweka kipindi cha kwanza bwana, usio unamweka benchi, asianzie benchi. Aziz Ki mtu sana, lakini timu nzima iko vizuri. Ila Aziz Ki anaweka kipindi cha kwanza.
Kwa nini unasema Aziz Ki anaanza kipindi cha kwanza wakati kuna wachezaji wengine pia wazuri?
Wachezaji wote ni wazuri, wazuri sana, lakini unaangalia Aziz Ki angeanza pale sasa hivi tungekuwa hata magoli mawili matatu.
Kwamba hujaridhishwa na goli moja hili?
Ila sio mbaya. Tumeridhishwa, muhimu point 3.
Na muhimu Aziz Ki kwanza.
Makolo ajipange.
Na wewe je?
Mimi sina cha kusema zaidi ya kushukuru. Tumepata pointi 3, muhimu pointi 3, alama 56 ni jambo kubwa kwetu sisi wana Yanga.
Na unamlaumu Aziz Ki kuto kwanza?
Siwezi kumlaumu Aziz Ki kwa sababu ni mapendekezo ya kocha kumwanzishia sabu. Muhimu mchezaji yeyote kwetu ni bora. Cha muhimu tunashukuru tumepata pointi 3.
Kwa kama una furaha tuliozoea vipi?
Hafla nayo, lakini najua punzi yangu ni ndogo sana na hatimaye imepata ushindi. Yanga ni tamu, Yanga tamu. Yaani naumwa kwa ajili ya Yanga, siumwi kwa kitu kingine, siwazi pesa wala siwazi nini, ila nawaza Yanga.
Leo mmeshinda goli moja, inaonekana kama vile mlitaka goli nyingi zaidi.
Hapana, goli moja kwa mimi ambaye ni mshabiki kindakindaki wa klabu hiyo ya Yanga, namshukuru Mwenyezi Mungu kwanza tumepata ushindi. Tuliahidi mechi zetu 6. Leo tumeshinda mechi moja, bado mechi 5. Kwa hiyo yote atakayekuja mbele yetu, si hatuangalii nini wala nini, tutamalizana naye juu kwa juu. Waache wenzetu wamwagilie migoli, tuwamwagilie migoli, lakini mimi kombe nachukua kwa pointi.
Kwa namna ulivyokitazama kikosi, unadhani bado mtaendelea hivi hivi ili kutetea kombe lenu la ligi kuu ya NBC?
Asi tunaendelea hivi hivi, hatuna mbambamba wala hatuna shombovu Yanga. Yaani mchezaji atakayeguswa ni sawa na nyingu nyingu, haijalishi nyingu nyingu kubwa, mtoto, baba, mama. Yaani ukimgusa hata yule mdogo lazima akupelekee miba, si umemchokoza? Kwa hiyo sasa hivi sijaona timu ambayo uko mbeleni, timu gani labda inaweza ikanisumbua tena.
Kuna Simba huko.
Simba ni nani? Yaani mimi mwenyewe lile fuvu sasa hivi nikilikuta njiani siwezi kuliokota. Alikuwa Simba enzi hizo ni mzima, lakini sasa hivi kipande, kwa sababu timu yenyewe tayari ishaolewa na Mo, kwa sababu tangia Mo ameioa. Mkiwiliwili chote sijui ameweka wapi, amebakisha fuvu, washaharibu mpaka nani lebo ya nani ya t-shirt. Washatuharibia. Kwa hiyo Simba ni nani? Simba mama tu yule. Simba ni mama. Kwa Yanga Simba ni mama. Maana ukija kuangalia duniani, yani tukizungumzia duniani, mpira wa dunia au vilabu vya duniani, nani Manchester, Man City, Yanga. Antajie timu nyingine duniani, timu gani ambayo inajulikana katika timu tatu? Ulaya 2, Tanzania 1 ni Yanga. Antajie nani kaba?
Kwamba Simba haijulikani.
Toto, yani Simba nakwambia kama mtoto wa kike, kama mimi ni mtoto wa kike maarufu sana. Mimi mtoto wa kike lazima niwe na umaarufu kwa sababu kila mkoa nikienda kwenye mechi na mabesti wa kiume hivi. Kwa hiyo ni kama Simba kupanda ndege wapi? Hiyo sio tija.